Wenye uhai wakitawala mahali, uhai unaonekana. Haleluya! Kwa hiyo mahali hapa liko neno la Bwana linatembea mahali hapa. Tunataka watu waje kwa Yesu, tunataka walevi waje kwa Yesu, tunataka watu ambao wametekwa na dunia, Yesu anaaja nao. Tutawavuta Cheplaskei yote itakuja kwa Yesu. Amina, amina. Basi hebu kwa haraka haraka andika somo langu la jioni ya leo, siku ya leo, asubuhi ya leo. Andika somo langu la asubuhi ya leo. Andika kupindua kambi za adui. Narudia tena, somo langu la asubuhi ya leo ama Jumapili ya leo, kupindua kambi za adui. Sema kupindua kambi za adui. Sema kupindua kambi za adui. Wageni karibuni Ufufuo na Uzima. Hapa tuna masomo ambayo ukiyasikiliza huwa yaeleweki vizuri, lakini utakavyoendelea kutega sikio utaelewa ninamaanisha nini kupindua kambi za adui. Amina. Sema leo ninapindua kambi za watesi wangu, ninapindua kila kambi zao, kila mipango yao, kila njama zao ninazipindua kwa jina la Yesu. Sema ninapindua mitego yao, ninaipindua kwa jina la Yesu. Mashimo yao ninayapindua kwa jina la Yesu. Sema pinduka, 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 pinduka kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize. Dunia imetekwa katika mifumo tofauti tofauti. Amina. Nikasema siku moja, position unayotaka wewe kuimiliki ilishagamilikiwa katika ulimwengu wa roho. Unapotaka wewe upenye, kuna mtu alishaga pakamata. Amina. Na maisha yako ambayo unayoishi, maisha ya ugumu fulani, ya kung'ang'ana fulani. Kuna maisha mtu anatengenezewa, kuna maisha mtu anafanywa aishi katika design hiyo, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kuteseka. Kuna meza fulani watu wanakukalia, wanaanza kukudiscuss, wanaanza kukuwekea taratibu za kukuangusha. Lakini mtu mmoja aliyekanyaga kwenye nyumba ya ufufuo na uzima, kila njama zao walizopanga za kukupindua, tunawapindua wao kwa jina la Yesu, tunawaangusha wao kwa jina la Yesu. Sema ninawaangusha, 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 ninawaangusha watesi wote, adui zote, adui zangu wote, wa watoto wangu, wa biashara yangu, wa ndoa yangu. Sema pinduka, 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 poromoka kwa jina la Yesu. Kuna mahali wanakaa, wanaanza kupanga mipango ya kuharibu hatima ya maisha yako. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua ana hatima yake ambayo Mungu alimuumba akaiweka ndani yake. Yaani katika maisha yako kupenya na kufanikiwa, Mungu alishagaweka ndani yako. Ila kuna watu ambao tunaishi nao wanaofanya kazi na kuzimu. Kazi yao ni nini sasa? Kubatilisha ile neema ambayo Mungu alikupa, wao wanaikamata. Wengine wanatumia, unasikia nyota, wengine wanatumia kibali chako. Yaani ulitakiwa uishi katika maisha ya viwango vya juu, lakini leo unaishi katika viwango vya chini. Sio viwango vyako, sio maisha yako. Yaani unavyoishi mpaka unajiuliza, haya maisha nimeyakopa ama nimekopeshwa? Yaani ukiangalia unavyojitambua, unavyojiona, yaani si viwango vyangu. Manake kuna mtu alipindua Maisha yako akayageuza kichwa chini, miguu juu, yaani maisha yamepinduliwa. Leo lazima tuyarudishe kwenye uelekeo wake, ili uweze kufika unapotaka ufike, ufike kwenye ndoa unayotaka ufike, ufike kwenye baraka unazotaka ufike. Lazima turudishe kwenye uelekeo wa direction yako ya maisha. Sema, ninarudi kwenye asili yangu ya kushika pesa, ya kushika fedha, ya kufanya biashara, ya ndoa, ya kuoa, ya kuolewa, ya kumiliki, kwenye asili yangu, nyota yangu ya mafanikio leo naiamsha, naiamsha, naiamsha. Sema amka, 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 amka kwa jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, uone kwamba kuna maisha yako ulionayo yanatengenezewa mikakati. Kuna watu wanakaa wanaanza kukupigia mikakati, wanaanza kukutengenezea mipango ya kukuangamiza, wanaanza kutengeneza mbinu jinsi gani watakavyokuporomosha. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 7:12-14. Tumwone huyu Gideoni pamoja na hili jeshi ambalo lilikaa kupanga mikakati ya uharibifu. Waamuzi sura ya 7 na mstari wake wa 12 mpaka 14. Kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 7 na mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema, nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametoa bondeni mfano wa nzige, walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufueni kwa wingi. 13. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimsimulia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka kutoka mbinguni ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Ulianguka kutoka mbinguni ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Pigia mstari. Nao ukaipindua hata ikalala chini. 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Hili ni jeshi la Wamidiani